Emmanuel Adamson Mwakasaka atafuatiwa na Mheshimiwa Abdallah Ali Mwinyi. Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia huu mswada wa sheria ya maafa. Na mimi naipongeza sana serikali kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kuboresha hii sheria ya maafa, hasa baada ya kufuta ile sura 242 ambayo ndio tulikuwa naitumia kabla ya hii mpya. Ingawa Mheshimiwa Spika, nilikuwa na mchango mdogo kwamba tunapofuta ile sura 242, je, kwenye hii mpya tutakuwa na kitu gani kipya ambacho kinaweza kuboresha hii sheria yetu ya maafa? Mheshimiwa Spika, maafa ambayo yanaleta majanga ni kitu cha ghafla, ni kitu cha dharura, mara nyingi huwezi kujua kinatokea wakati gani. Mimi bado nasema ni muhimu sana kuzuia kabla ya jambo lenyewe halijatokea. Kwa mfano, kuna majanga ambayo ni tunayaona kabisa kwa macho na watu wanapita. Kwa mfano, mtu anachimba kwenye daraja mchanga na anajua kabisa kwamba zinapita, watu wa mamlaka mbalimbali wanapita pale. Kwa mfano, madaraja ambayo na treni inapita inachimbwa michanga pale. Sasa treni itakapokuja kuanguka kwa bahati mbaya maeneo yale, yale ni majanga ambayo tungeweza kuyazuia kabisa. Sasa kitengo hiki ambacho kiko chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, division ya maafa, ni vizuri sana wakawa wanaangalia kwanza kuzuia kuliko kuangalia namna gani watashughulikia hayo maafa. Lakini Mheshimiwa Spika, nilikuwa napitia best practice kwenye nchi za wenzetu, sana sana kwenye kamati tuliangalia nchi karibu mbili. Tuliangalia ya India kama alivyosema mwenyekiti wetu wa kamati kwenye ripoti, lakini pia na Afrika Kusini. Kwa mfano wenzetu Afrika Kusini wana kitu kinaitwa Disaster Management Act ya mwaka 2005. Ndani yake kuna mpango wa taifa wa namna ya kushughulikia mikakati maalum ambayo mengine kama itampendezesha Mheshimiwa Waziri, kuna sehemu ambazo ni muhimu sana. Kwa mfano sub chapter 12 kwenye hizo guidelines zao kuna minimum standards za relief kunapotokea majanga. Kwa mfano, kuna watu wanakuwa yale majanga ambayo ni yako kwenye ile magnitude ya kubwa kabisa. Kuna watu wanakuwa wamekopa fedha benki kwa mfano, na kile kipindi kile cha majanga kile hawa hawawezi tena kulipa benki, lakini wakati huo benki zinaendelea kuwachaji interest na vitu vingine. Sasa wao wana relief standards za kuangalia magnitude ya ile disaster yenyewe, watawasaidia watu namna gani. Lakini ukiangalia hiyo hiyo ya wenzetu, wana special provisions kwa watu ambao ni wajane, lakini pia na kwa orphans. Wanaangalia kwamba sasa watu hawa tutawasaidiaje katika kipindi kama hiki cha majanga makubwa, kwamba hawa yatima na pamoja na wajane wanasaidiwa. Kuna special unit kwa ajili ya kuwasaidia hawa. Kwa hiyo na sisi ni vizuri pamoja na kutunga vizuri hii sheria yetu tuangalie na wengine wanafanikiwa namna gani, ikiwemo hiyo ya wenzetu wa Afrika Kusini. Lakini Mheshimiwa Spika, nipongeze serikali kwa kuondoa ule mlolongo wa Mheshimiwa Waziri kwenye ile sura namba 6 kipengele C, kuondoa yale mamlaka ya Mheshimiwa Waziri ya kukamata mali ya mtu yoyote ambayo ingeweza kutumika wakati wa majanga. Kulikuwa na shida, na hasa majanga yanapokuwa yamepita au yamepungua, kulikuwa na shida kubwa inatokea namna ya kuwa compensate, kuwalipa fidia hao ambao mali zao zilikuwa zimechukuliwa kwa ajili ya kutumika kwenye majanga. Sasa Kwa kuwa pia na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wameondolewa madaraka hayo, zimebaki taasisi peke yake. Nashukuru sana serikali kwa kukubali ushauri wetu wanakamati na kuondoa vipengele vya namna hiyo. Lakini lingine limeongelewa hata kwenye ripoti yetu, kulikuwa na mlolongo wa kamati, watu ni wengi mno. Inatokea janga, inaanza mikutano ya wale wanakamati ni wengi kweli, mpaka watu wanakwenda kwenye tukio mambo yalishaharibika zamani kwa sababu ya wingi wake. Na kwa kadri watu mnavyokuwa mko wengi, mnaangalia na akidi nayo vile vile inakuwa shida. Lakini kwa kubaliana na ushauri wa kamati kupunguza idadi ya hawa ambao wanashughulikia maafa, naipongeza sana serikali. Mheshimiwa Spika, hii sera ya mwaka 2004 ambayo tunaitumia ya mambo ya sera taifa ya maafa, sera ile ni nzuri, ingawa tumependekeza iboreshwe. Sasa shida ya sera ni moja, hata ingekuwa nzuri sana, mara nyingi sera kwenye sheria not ni, yani ni enforceable, not enforceable. Yani ile sera yenyewe huwezi ukaifanyia kazi moja kwa moja kisheria, hata ingekuwa ni nzuri kiasi gani. Sasa waangalie katika kuendelea kuboresha hizi sheria zetu za maafa, yale mambo ambayo ni mazuri sana kwenye sera zetu tuweze kuyaingiza kwenye sheria kamili. Baada ya kusema haya machache, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante kwa kunipa nafasi hii.